Shalom shalom, ndugu mtazamaji, ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Leo niko mahali hapa, nimesikia ndani yangu kuweza kushare na wewe neno la Mungu ambalo litaweza kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna jambo nilikuwa najiuliza kwa muda mrefu ya kwamba matatizo yameanzia wapi. Kwa mfano, siku moja nimetembea mahospitali kadha wa kadha, nikaona watu ambao ni vilema, watu ambao wamezaliwa wana deficit fulani kwenye maisha yao, wengine hawawezi kutembea, wengine watakwambia kwamba labda ni matasa, hawawezi kupata mtoto, madaktari wameambia kitu kama hicho. Mwingine amezaliwa ana mkono mmoja, wengine wana vidole sita, wengine wana vidole vya ajabu ajabu na vitu kama hivyo. Nikaanza kujiuliza kwamba kama shetani sio muumbaji na kila mwanadamu ameumbwa na Mungu, then hawa watu nani aliyowaumba? Niliposoma kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema vitu vyote ambavyo Bwana aliviumba vilikuwa ni vizuri. Maandiko yanasema kwamba he saw everything was good. So chochote akiwa mwanadamu before Mungu hajaweza kuwa release duniani, aliconfirm akapiga muhuri wake wa approval kwamba this is good. Kwa hata mwanadamu, Mungu hawezi akaumba kitu ambacho ni kilema, Mungu hawezi akaumba kitu ambacho ni kinyonge, kwa sababu yeye mwenyewe ana spirit of excellence. Sasa nikaanza kujiuliza kwamba hawa watu wanatokea wapi? Anazaliwa mtu ni kilema tangu kuzaliwa tumboni mwa mama yake, nini kimetokea? So nikaja kujifunza, nikaja kufunuliwa na Mungu kitu cha ajabu sana ambacho nataka leo unisikilize kwa makini sana. Tunakwenda kutrace the source ama asili, vyanzo vya matatizo kwenye miili ya watu, vyanzo vya matatizo kwenye maisha ya watu. Utagundua kwamba havijatokea kwa Mungu, kwa sababu Agano la Kale maandiko yanasema makuhani walipotaka kwenda kutoa sadaka, hata sadaka zenyewe Mungu aliwapa precaution, akasema kwamba ni marufuku kuleta ng'ombe kilema, ni marufuku kutoa sadaka ya mbuzi labda kilema, au ana udhaifu wote, ama ni kipofu, ama sijui ni hivi. Walitaka sadaka ile inayopelekwa mbele za Mungu iwe ni 100% perfect. Sasa kama huyu Mungu anatoa condition ya kwamba mimi mnaponiletea vitu au sadaka, nileteni vitu ambavyo vimekamilika, then ni nani aliyeviumba hivyo ambavyo vijakamilika? So Mungu akaanza kunifunulia kwamba the way wanadamu tuna trace mwanzo wa mwanadamu ni pale ambapo daktari anapata kusensi mapigo ya moyo ya mtoto mdogo ndani ya tumbo la mama yake, na hapo tunasema kwamba then huyu mama ana ujauzito, na ndio hapo tunaweza kujua kwamba huu ndio mwanzo wa maisha ya kitoto kichanga ndani ya tumbo la mama yake. Lakini mwanzo wa mwanadamu yeyote kwa Mungu, yeye haanzi kumtazama akiwa tumboni. Kuna location nyingine before mwanadamu hajawa transferred katika tumbo la mama yake. Na ndio maana kitabu cha Yeremia 1:5 nasema kwamba kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Swali ni kwamba huyu mtoto alikuwa wapi kabla hajaingia kwenye tumbo la mama yake? Sasa mahali huko alipokuwepo alikuwa ni 100% perfect, lakini kuna kitu kinatokea in the middle. Hapo in the middle, baada ya kuwa Mungu ameweza kumhamisha huyo mtoto katika tumbo la mama yake, hapo ndipo mambo mengi huanza kutokea, na hapo ndipo wazazi hasa wa kike mnisikize kwa makini sana. Kuna watu ambao baada tu ya kuingia katika tumbo ama tumbo ya mama zao, wakajikuta huyo mama aliwahi kupewa laana fulani na mababu zake, wakuta huyo mwanamke amekutamkiwa maneno magumu somewhere. So huyu mtoto ambaye hana hatia anapoanza kuingia katika lile tumbo, anakuta kile chombo ambacho ni cha pili kumbeba kina mambo ambayo hayako sawa, na huyo mtoto anatokea kuwa ni pateka wa hiyo changamoto ambayo mama ameibeba tangu muda mrefu sana. Naam, ni kwa nini tuwe hata na uwezo wa kuombea matumbo ya wamama wengi hata kabla hawajajifungua? Ni kwa sababu chombo cha huyo mama kama hakitakuwa kimetakaswa, akaconceive, akapata mimba, na huyo mtoto ambaye Mungu alimuumba akasema kwamba he saw everything was good, akaingia kwenye chombo ambacho ndani yake kina laana, na ule mfuko ukambeba huyo mtoto, na huyo mtoto akawa pateka wa ile laana. Mtoto anaweza kuzaliwa hana miguu, anaweza kuzaliwa hana masikio, anaweza kuzaliwa ni kipofu, lakini mind you kwamba God is not the source ya haya mambo yote. So shetani huwa anawinda that moment mbegu inapoingia kwenye tumbo la mwanamke.
Lakini asili ama source, mwanzo wa mwanadamu, kumbuka Mungu anapotazama mwanzo wako wewe sio ulipokuwa tumboni. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. So kuna mahali wanadamu tunaanzia kabla hatujaingizwa kwenye miili ya wanadamu waliotuzaa. Na hiyo mahali ambapo tunakuwepo before ya kuwa kwenye tumbo la mama yetu ni kwamba panakuwa ni sehemu pako safe sana. Kumbuka kitu kimoja kwamba kipawa ama karama inapokuwa katika mikono ya Mungu, the devil hawezi kuiba, shetani hawezi kunyang'anya chochote kilicho kwenye mikono ya Mungu. Maandiko yanasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu na macho yangu yako juu yako daima milele. Sasa Mungu anapokuwa mikononi mwake amembeba Matthew ambaye bado hajazaliwa na bado mama yake na baba yake hawajakutana, ni kwamba shetani hawezi kuachilia laana ya aina yoyote kwa huyo mtoto. Hicho kitoto katika mikono ya Mungu kinakuwa salama. Karama zake, uwezo wake, neema yake inakuwa ni katika full capacity. Lakini that moment Mungu anapoona ya kwamba kuna watu wamekutana kimwili, alafu Mungu akaamua kurelease ile roho, akaipuliza ikaingia kwenye tumbo la mwanamke. Baada ya Mungu kuachilia uhusika kwenye mwili wa mwanamke, then kinachotokea ni kwamba God is no more concerned na kile ambacho kiko tumboni mwanamke. Ndio maana unapokwenda kwa daktari unamwambia kwamba nataka kuaboti mimba, Mungu ashushi radi akuzuie. Mungu anapokabidhi kitu chochote, karama yoyote, unakuwa wewe ndio unayekuwa responsible kulinda, kutunza na kila kitu. Lakini Mungu anakuwa responsible that moment, ameshikilia huyo mtoto kabla hajamuingiza katika tumbo la mama yake. Lakini siku ambayo Mungu atasema sasa inatosha, leo siku hii ndio ninamuingiza James kwenye tumbo la mama yake, mama akaanza kuonekana na ujauzito duniani hapa, ndio watasema huu ndio mwanzo wa James. Lakini mwanzo wa Mungu ulikwisha kutangulia even before James hajaonekana katika tumbo la mama yake. Ndio maana unabii unapotolewa tuna uwezo wa kuweza kupick frequencies ambazo zinamuona mtu ambaye bado hajatungishwa mimba katika tumbo la mwanamke. Anakuwa somewhere within God, anakuwa ndani ya Mungu, na Mungu anakuwa amekishakuwa na plani ya kwamba nitamrelease. Alimtokea Sara kabla hajajifungua na wala hajapata mimba, akamwambia kwamba mwakani majira kama haya mke wako atakuwa mjamzito. Sara akacheka. Kwa nini? Tayari Mungu alikuwa ameshatengeneza mbegu ambayo ilikuwa bado ni roho katika hali ya roho, na huyo mtu alikuwa ni, unamfahamu. So Mungu alipokuwa ana huyo mtoto, kabla hajamuingiza Isaka kwenye tumbo la Sara, alikwisha kumuona before kwa tumboni, na huyo Isaka alikuwa perfect kabisa, alikuwa amekamilika. Sasa hapa ndo utaanza kunielewa kwamba kwa nini vipofu wanazaliwa, kwa nini viziwi wanazaliwa, kwa nini vilema ama watu wenye ukoma wanazaliwa, kwa nini watu ambao wana deformation kwenye part ya miili yao, kwenye some organs za miili yao wanazaliwa. Je, aliyewaumba katika hali kama hiyo ni Mungu? Nakwambia no. Maandiko nasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, nadhani Wafalme wa Pili, habari ya Elisha alipokwenda kwenye mji fulani, ni Yeriko, bila shaka ni Yeriko, akakuta watu wa mji ule wanazaliwa mapooza. Naomba nikusomee hilo andiko hapa. Wafalme wa Pili 2, nadhani tukianzia mstari wa 21 hapo. Wafalme wa Pili 2:21, naomba nitafute andiko nikusomee. Wafalme wa Pili 2:21, Second Kings, Wafalme wa Pili 2:21. Maandiko yanasema kama ifuatavyo, nisikize kwa makini sana. Mstari wa 21, maandiko yanasema hivi, nianze 19. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, tukusihi mahali hapa, mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Bwana asifiwe sana. So maandiko yanasema kwamba nchi huzaa mapooza. Sasa ungefika kwenye ile nchi na hauna macho rohoni, ungesema kwamba basi nchi hii Mungu haipendi, kwa sababu Mungu amekuwa akiumba watu wanazaliwa kwa mapooza, wanazaliwa kwa vilema, wanazaliwa kwa labda vipofu na vitu kama hivyo. Maana yake nini? Kwamba kulikuwa na laana imekwisha kuwa kwenye ile nchi ya Yeriko. Yeriko ile ile ambayo Yoshua alitoa laana, akasema kuanzia leo Atakayetokea kajenga ukuta huyo Yeriko, mtoto wake kwanza afe akifika kwenye msingi, na kwenye lenta wa pili pia afe. So unagundua kwamba ile ardhi ilikuwa ni carrier ya laana. Watu walianza kuzaliwa kama poza, vilema walikuonekana kwenye miji na mageti ya mji, lakini pia vipofu katika Yeriko walikuwa ni wengi, watu wenye ukoma walikuwa ni wengi. Lakini kumbe ni kwa sababu ya pigo la laana ambalo lilikuwa limemiminwa katika mwanamke anayeitwa Yeriko, ambaye ndani yake kila kinachozaliwa kilibeba asili ile ya laana na udhaifu fulani kwenye aina ya miili yao. Lakini ukiangalia katika mwanzo wa Mungu kwa mwanadamu aliyekuwa anazaliwa katika Yeriko alikuwa ni perfect, aliumbwa vizuri kabisa. Lakini that moment Mungu alipoachilia ile mbegu ikawa imebebwa katika tumbo la mwanamke, something happened. Ile laana iliweza kuingia katika lile tumbo ikaanza kuumba kitu ambacho kimepooza. Na haya ni mambo ambayo yanatokea kwenye nchi yetu ya Tanzania na manchi mengi sana hapa duniani, kwamba watu wanazaa watoto wa ajabu sana, watu wanakuwa na jinsia mbili. Je, Mungu hakuwahi kuumba mtu mwenye jinsia mbili? Naomba unielewe vizuri sana. Mungu hakuwahi kuumba mwanamke ambaye ana jinsia kike, mwanamke mwenye jinsia ya kiume hajawahi kuumba mtu kama huyo. Lakini ukiona vitu vinaanza kuzaliwa hospitalini, watu wa ajabu, wanyama wa ajabu, wengine wanazaa wanadamu kama vile wanyama, wanashangaa nini kinatokea. Elewa kwamba kuna laana tayari imekwisha kuwa ndani ya familia miaka mingi, na lazima apatikane mtu wa kuweza kureverse hiyo laana ili wasiwapate vizazi vijavyo, kwa sababu maandiko yanasema kwamba si vyema kuchukua divai mpya na kuiweka kwenye chombo kikukuu. Anasema ni bora sana kuweza kubadilisha chombo ukapata chombo kipya then ukaweka divai mpya. Sasa watu wengi wanajikuta wanaomba Mungu awape mtoto, wanapata ujauzito wakati vyombo vya kubeba hawa watoto bado vina malaana. So kuna haja kubwa ya kuombea tumbo la mwanamke unayenisikiliza. Hata kama hujapata nafasi ya kuwa na mtoto, anza kujiombea kwamba siku utakapo conceive, hiyo mbegu iingie ndani ya tumbo lako, ikute mazingira bado ni mazuri, ili ya kwamba itoe capacity ya kumleta mtoto aliye na ufahamu na neema iliyo katika ukamilifu na sio pungufu. La sivyo, usipofanya hivyo, haya mambo yatakukuta na utaanza kupata changamoto. Naomba nisome habari hii na kwenda kumalizia, alafu tutaendelea pia part ya pili. Kitabu cha Isaya 46 mstari wa 3. Isaya 46:3, 46:3. Maandiko yanasema hivi: nisikilizeni enyi nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlioinuliwa tangu mimbani. Na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu mvi nitawachukueni. Nimefanya nami nitachukua, naam nitachukua na kuokoa. Biblia inasema, tukicompare versions zingine inasema hivi: listen to me, mstari wa 3, nasoma wa 3 huo. Inasema, listen to me, O house of Jacob, and all the remnants of the house of Israel, who have been upheld by me from birth, who have been carried from the womb even to your old age. Hapa kuna siri ambayo Mungu anatufunulia hapa kwamba kuna wakati lazima umruhusu Mungu ambaye anafahamu ya kwamba mtoto anapoingia kwenye tumbo lako mwanamke, muhusika ni wewe, umruhusu yeye pia awe na uhusika dhidi ya mtoto unayekuwa naye katika tumbo, ili ya kwamba matokeo ya huyo mtoto asije kuwa ni mtu ambaye hafai katika jamii na hata mtu mwenye kukataliwa. Lakini Amplified inasema kwamba listen to me, says the Lord, O house of Jacob, and all the remnants of the house of Israel, you who have been carried by me from your birth and have been carried in my arms from the womb. So unagundua kwamba si kila mtu ambaye Mungu huwa anamchukua na kumbeba akiwa tumboni ama akiwa katika uzazi. Watu wengi wanamwachia Mungu husika before hawajawa conceived ndani ya matumbo, na baada ya hapo wanakuwa wao ndio wahusika wa hizo mimba zinapokuwa ndani ya matumbo yao, na ndio maana wanachukua maamuzi yote ya kutoa mtoto, wana abort mimba, wanafanya vitu vya ajabu ajabu, au wengine wanakwenda kuzindika, wanakwenda kufanya ramli wakishajua kwamba ni wajawazito. Mganga anatamka mambo fulani wakati mtoto bado hajazaliwa. Unagundua kwamba ile laana ya huyo mtu, maana maneno yanayotoka kwenye kinywa cha madhabahu ya shetani huingiza umauti ndani ya mtoto, lakini maneno yanapoweza kutamkwa Na mtu wa Mungu ama kinywa cha Mungu kitamka wakati mtoto yuko tumboni, yanaingiza uzima. Maandiko yanasema ya kwamba Elizabeth alipokutana na Mariamu wakati Mariamu ameconceive mtoto ambaye ni Yesu, na Elizabeth akiwa na mtoto ambaye ni Yohana Mbatizaji, waliposalimiana yule mtoto akacheza akiwa tumboni. Na maandiko yanasema kwamba alijazwa na Roho Mtakatifu tangu akiwa tumboni. Kama kilichoko tumboni ambacho hakina kinywa, hakiwezi kuongea, hakina umri mkubwa, kina uwezo wa kujazwa Roho ama kikapatiwa impartation ya spirit ya Mungu kikiwa tumboni, then amini kabisa kwamba Elizabeth angekutana na mganga wa kienyeji wakasalimiana, kile kitoto kingepata impartation ya spirit from hell. Na lazima kingejazwa na roho mchafu kikiwa bado kiko tumboni. So hii ni kitu ambacho wanawake wengi mnapaswa kusikiliza na kuweza kuelewa ya kwamba unapokuwa mjamzito ni jukumu lako la kuamua nani unakutana naye kila wakati, nani anatamka maneno ya baraka kwenye ujauzito uliobeba, nani anazungumza kuhusu hilo tumbo uliolibeba, nani anamtamkia maneno yoyote mtoto uliyembeba katika tumbo lako, kwa sababu mtoto aliye tumboni ana uwezo wa kupata effect ya spirit yoyote kutoka nje ya tumbo lake. Kwa hiyo jambo hilo likasimama kuweza kuathiri ama kuleta benefit kwenye maisha ya mtoto wako. Shalom, shalom.